Hapo zamani za kale, kabla ya wanyama kupata tabia zao za leo, kulikuwa na msitu mkubwa sana ulioitwa Msitu wa Ndorobo. Msitu huu ulikuwa na mito yenye maji safi, miti mirefu iliyofunika anga na sauti za ndege wa kila aina zikichanganya muziki wa asili. Ndani ya msitu huu waliishi wanyama wote kwa amani, ambaye ni simba, swala, nyani, chura na hata ndege wadogo wadogo. Lakini tembo wa wakati huo walikuwa tofauti sana na tulivyowajua wa sasa. Hawakuwa na kumbukumbu, walisahau kila kitu kwa haraka sana. Wangesahau hata wapi walipokula jana, nani aliyewasaidia au hata nani aliyewatendea vibaya. Tembo mmoja aliyeitwa Tembuli aliyekuwa maarufu sana kwa kusahau kila kitu. Akiahidi kitu anasahau. Alipotea msituni, alirudi mara nyingi kwa sababu hakuwa anakumbuka njia. Lakini Tembuli alikuwa na moyo mwema sana na alijulikana kwa kuchekesha wenzake kwa ucheshi wake wa kusahau. Siku moja msitu ulikumbwa na ukame mkubwa, mito ikaanza kukauka na wanyama wakaanza kutembea mbali kutafuta maji. Wanyama walikubaliana kutuma wajumbe kutafuta mto ulio na maji. Kwenye kikao cha wanyama, simba ambaye ni mfalme wa msitu alisema,
Tunahitaji mnyama jasiri anayekwenda kutafuta maji na kutambua yalipo ili tuokoe maisha yetu.
Nyani alipendekeza na kusema, Tembuli ana nguvu na miguu mirefu, aende. Wanyama wote walikubali. Tembuli akakubali safari hiyo na akasema,
Msijali, nitakumbuka kila kitu.
Lakini tatizo lilikuwa wazi. Tembuli alisahau mambo haraka sana. Kisha Tembuli akaanza safari. Alipita kwenye nyasi ndefu, akavuka vilima na hatimaye akafika kwenye mto mkubwa wenye maji safi. Kulikuwa na ndege wa buluu akiruka juu yake, samaki wakicheza ndani ya maji. Tembuli akafurahi sana. Akaamua kunywa maji kwanza, kisha akarudi kupeleka habari. Lakini alipokunywa maji, upepo mzuri ukampuliza na sauti za ndege zikambembeleza. Akajisemea,
Hii sehemu ni nzuri, lakini nilitakiwa nifanye nini tena?
Ndiyo, tayari amesahau kuwa alitumwa kupeleka habari ya maji. Akageuka na kurudi msituni bila kusema chochote. Wanyama walipomuona walimuuliza, Tembuli, maji yako wapi? Yeye akajibu,
Niliona kitu kama sijui, labda nilipotea.
Wanyama walikasirika sana kwa sababu walikuwa wanakufa kwa kiu. Kwa sababu ya kusahau kwa Tembuli, wanyama wengi walikosa maji. Swala wadogo walianza kudhoofika, ndege wakaondoka msituni. Simba akaita kikao cha dharura na kumwambia Tembuli,
Tembuli, hatuwezi kuendelea hivi. Lazima ujifunze kukumbuka, la sivyo msitu utapotea.
Lakini Tembuli hakujua ni vipi atakavyokumbuka. Ndipo ikatokea tukio la kusisimua ambapo usiku mmoja, wakati Tembuli akilala karibu na mto mdogo ulioanza kukauka, nyoka mkubwa wa maji alimtokea. Nyoka huyu aliitwa Ngoswe na alikuwa na uwezo wa kupeleka kumbukumbu ndani ya akili ya kiumbe yeyote kwa njia ya uchawi. Lakini Ngoswe hakuwa mkarimu bure. Alimwambia Tembuli,
Nitakupa zawadi ya kumbukumbu ya milele, lakini lazima uinuke asubuhi na kuokoa kiumbe mmoja usiyemjua bila kuuliza maswali.
Tembuli akakubali, lakini akajiuliza moyoni,
Ni kiumbe gani nitakayemsaidia?
Asubuhi Tembuli alisikia sauti dhaifu ikilia msituni. Sauti ilisema,
Oh, saidia, saidia tafadhali.
Akatembea taratibu akafuata sauti hiyo. Akamkuta ndege mdogo amenaswa kwenye nyavu za wawindaji. Ndege alikuwa dhaifu sana na aliomba msaada. Tembuli akakumbuka ahadi yake kwa Ngoswe. Akatumia mkonga wake kumvuta ndege yule na kumwondoa kwenye mtego. Ndege akamshukuru na kusema,
Wewe ni shujaa, usijali, siku moja utahitaji msaada na nitakuwa hapo.
Tembuli hakujua kuwa kitendo hicho kilikuwa mwanzo wa mabadiliko yake. Usiku huo Ngoswe akamjia tena akamwambia,
Umetimiza ahadi. Sasa nakupa nguvu ya kukumbuka kila kitu utakachokishuhudia, kila sauti utakayoisikia na kila uso utakaoona.
Lakini kumbuka, kumbukumbu ni baraka na pia ni mzigo.
Ngoso akatoweka kwenye maji na Tembuli akahisi kichwa chake kikijaa nuru. Ghafla alikumbuka kila kitu kutoka utotoni mwake hadi safari ya jana. Siku iliyofuata Tembuli akaelekea tena kwenye mto mkubwa, na safari hii hakusahau. Aliporudi aliwaeleza wanyama kwa undani kila njia ya kufika, alama ya miti, hata mawe yaliyokuwa njiani. Wanyama wakaenda wakapata maji na maisha yakarudi msituni. Lakini baada ya muda, Tembuli alianza kugundua upande mgumu wa zawadi yake. Alikumbuka pia mabaya aliyofanyiwa na wanyama wengine zamani. Kila kosa dogo alilokumbuka lilimfanya ahisi huzuni sana. Alikumbuka njaa, mateso, hata majina ya wanyama waliomsengenya. Ndege yule aliyemsaidia akaja tena na kumwambia,
Kumbukumbu ni zawadi, lakini usiibebe kama mzigo. Itumie kusaidia, si kulipiza kisasi.
Tangu siku hiyo, tembo akawa viumbe wenye kumbukumbu kubwa sana. Walitumia zawadi hiyo kukumbuka njia za maji, sehemu za chakula na hata historia ya msitu ili kuufundisha kizazi kijacho. Na Tembuli akawa kiongozi wa heshima wa wanyama wote. Je, umejifunza nini kupitia stori hii? Mimi nimejifunza kuwa kumbukumbu ni nguvu, lakini nguvu hiyo inapaswa kutumika kwa hekima, si kwa kulipiza kisasi, bali kwa kusaidia wengine na kulinda maisha. Je, wewe umejifunza nini kupitia stori hii? Tafadhali na kusubiri kwenye uwanja wa comment. Mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nyingine ijayo. Nikukumbushe usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele iliyopo karibu yako kujiwekea nafasi ya kupata stori zaidi ndani ya masaa 24. Until next time, bye bye.